Mtazamaji wa Busokelo TV, hii ni ziara ya kamati ya siasa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela chini ya mwenyekiti Elias Mwanjala na ujumbe wa serikali chini ya mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Josephine Manase wametembelea mradi wa skimu ya umwagiliaji wa Makwale unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 20 pesa za taslimu za Kitanzania. Awali wakitoa taarifa ya mradi, mainjinia wanaosimamia mradi huo Injinia Bachubila na Injinia Chacha wameeleza hatua za mradi ulipofikia mpaka sasa.
Kwa jina naitwa Mhandisi Aaron Ngazo Bachubila, ni mhandisi wa msimamizi wa mradi huu nikishirikiana na Mhandisi India Chacha kutoka Tume ya Umwagiliaji. Tume ya Umwagiliaji inatekeleza mradi wa skimu ya Makwale kwa mkataba wa bilioni 20.9 na inatekelezwa kwa miezi 18 kuanzia tarehe 21 mwezi 6, na skimu hii inapeleka kilomita 35 kutoka Kyela mjini na itahudumia kata tatu: Makwale, Ndobo na Mababu. Kazi zinazotekelezwa kwa kimkataba kuna ujenzi wa banio, lakini pia ujenzi wa kidaka mchanga, ujenzi wa bomba kusafisha maji kilomita 6.6, ujenzi wa mfereji mkuu kilomita 4.4, ujenzi wa mfereji wa upili jumla ya kilomita 11.2, ujenzi wa tolea maji jumla ya kilomita 16.8 na ujenzi wa barabara mashambani ambao utakuwa na ujumla wa kilomita 15.7. Maendeleo ya kazi mpaka sasa tuna maendeleo ya asilimia kama 20.3. Ujenzi wa banio tulishachepusha banio wakati wa ujenzi kama 85, lakini tulisimama kwa sababu ya maji mengi. Ujenzi wa bomba kusafisha maji ambao ni kilomita 6.3, tumeshaandaa kilomita 3, lakini tumeshaunda bomba kwa mita 1700 kilomita 1.7 kati ya kilomita 6.3. Tunamalizia ujenzi wa ofisi ya pale kwa maana ya wote kwa wataalamu iko finishing. Usafishaji wa njia ya mfereji mkuu ambao tumeshasa kilomita 1 kati ya kilomita 4.4. Tumeshasakafia mfereji mkuu kwa mita 300 kati ya 4.4 na tunaendelea kufukia kifusi kwenye njia ya bomba unaendelea. Malipo na fedha mpaka sasa mkandarasi alipo fedha ya awali ambayo ni bilioni 3.1 ambayo ni advance payment ambazo na zenyewe zinarudishwa kwa kukata akiwa naomba. Hata hivyo mkandarasi alishaomba malipo kuanzia mwezi Desemba ambao malipo hayo yako katika hatua ya malipo mpaka sasa. Changamoto katika utekelezaji wa mradi huu tulipata changamoto kama mbili. Mradi wetu maji tunachukua upande wa Busokelo, kwa hiyo tulipata changamoto ya maeneo ya wananchi. Hata hivyo tumepata changamoto katika kilomita kama mita 800 ambao wananchi kama wawili watatu ambao wamezuia mradi usipite maeneo yao. Lakini hata hivyo tumepata ushirikiano mkubwa sana mkuu wa wilaya na kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, tunaendelea mazungumzo kumalizia sehemu hiyo. Lakini pia changamoto ya pili ni ucheleweshaji wa malipo kwa mkandarasi. Kama unavyoona aliomba tangu mwezi Disemba mpaka sasa hivi tunavyoendelea alikuwa bado hajalipwa fedha zake.
Huu mlima ndo tunaushusha hapa, bomba litapita mita 10 chini. Kwa ukiangalia hapa walikuwa wanachimba wameacha, ni kwa sababu mlima ulikuwa ni mgumu, lakini pia tipa, kwa sababu unapofanya uchimbaji kama utaacha kile kifusi mahala hapo, mvua hizi zinavyonyesha zinaweza kusombwa barabarani na tukavunja mawasiliano. Kwa hiyo mpaka wao wanachimba wanaweka kwenye maroli, anaenda kufanya dumping kwenye kando kando ya mto. Sasa maroli yanashindwa kwenda, yanakwama, ikabidi tuzuie waendelee na uungaji wa bomba kwenye upande wa pili. Tukivuka ile barabara ya TANROADS, wanaendelea kule, wako Plasco. Kama mtafika muangalie pia na namna yale mabomba yanavyoungwa ni vizuri zaidi. Kwa wako kule wanaendelea na uungaji, lakini pia kuna sehemu ambayo bomba tumeziweka juu ya nguzo hii, tumeavoid positive slope, yani bomba likishuka alafu likarudi, kwa bomba hili mliona ni kubwa, alafu hatuna pampu huko juu na maji tunatakiwa kuyapeleka kwa gravity, yani kwa mtiririko, ili kupunguza gharama za uendeshaji. Kama ungeweka pampu za kusukuma maji ni gharama sana. Kwa hiyo wananchi wasingeweza kulipa gharama za pampu na kufanya uzalishaji, wangejikuta wanazalisha mpunga kwa bei kubwa. Kwa hiyo tunajitahidi haya maji at least yaweze kwenda kwa njia ya gravity ili cost iwe chini ya uendeshaji wa mradi. Kwa hiyo kuna sehemu tunaona bomba liko juu, lakini kuna sehemu bomba limefukiwa kabisa chini ya vilima. Lakini upande ule bomba liko chini lote, sababu ule upande tayari tulisha kugusa kwenye tambarare. Upande huu tumepata changamoto kwa sababu ya hii topography ya milima, mabonde, vilima, mabonde. Ndio umeona tumeweka sehemu nyingine nguzo, kuna sehemu nyingine tunachimba mpaka mita 12 chini. Kwa nadhani kwa vile tumeanzia hapa, tunapokuwa tunaelekea huku, kama waandishi wa habari wanataka kupata picha, wanaweza tukasimama pale mbele wakachukua ile picha. Lakini upande wa mpakani wa Rungwe na Kyela pale kuna sehemu ambayo mabomba tayari tumeshaweka juu, lakini hawajaunganisha bado. Lakini kuna sehemu ambayo nguzo zimeshakamilika. Tufike sehemu, kwa sababu mkipita mtaona nguzo zimejengwa, lakini kuna bado nondo zinafanyeje, zinatokeza. Kama mnataka kupata picha, tutasimama sehemu ambayo tayari nguzo iko finish.
Kuangalia ile semi curve ambavyo itakaa pia kwenye hizi nguzo zetu. Kwa hiyo tukitoka hapo tutaenda upande wa pili kama ikiwapendeza kuangalia namna wanavyounganisha yale mabomba yetu. Bomba zetu zinaunganishwa kwa njia inaitwa extrusion. Extrusion huwaga ni njia ya welding, lakini unachomelea plastiki. Kuna ile njia ya fusion ambayo tunafanya kwenye poly pipe, lakini hii HDPE pipe tunafanya kwa njia ya extrusion ambayo tuna bomba na bomba linaunganishwa kwa kuchomelewa. Kwa ni joint ambazo ziko imara na tunaamini mradi huu utakuwa durable, bomba hazitasumbua kuachia achia, lakini pia tunategemea kumwagilia eneo lisilopungua hekta 1500. Kwenye mradi phase 1 waliweka 880, lakini baada ya kuja site tumejiridhisha kwamba tunaweza kumwagilia ile mbuga ya Bwato pia. Kwa mfereji wetu mkuu tutaujenga kuanzia juu mpaka tuufikishe kwenye ile mbuga ya pili ambayo ni mbuga ya Bwato ambayo inatupa huo ukubwa wa hekta 1500. Ili hii value for money, tunaposema tuna mradi ambao tumeweka hela nyingi, at least na uzalishaji kidogo, eneo liweze kuwa kubwa kidogo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kyela Bi Josephine Manase amesema kuwa changamoto zote zinazokwamisha mradi huo wao kama serikali watazifanyia kazi ili mradi huo uweze kukamilika kwa wakati na kuwanufaisha wanakyela.
Kukagua mradi huu wa skimu ya Makwale ambako serikali kupitia Wizara ya Kilimo ilitupatia sisi Wanakyela na Wanamakwale fedha za mradi au tukapewa mradi wa skimu hii wenye gharama ya shilingi bilioni 20.9, na mradi huu ulianza kutekelezwa na ulitambulishwa kwa wananchi kwa nderemo kubwa kabisa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama na kamati yako ya siasa, kama ambavyo mmeona mradi huu jinsi ambavyo unatekelezwa baada ya kukagua, lakini pia sisi tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipotoa shukrani nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuona, kwa sababu Kyela ukiangalia skimu hii ni skimu kubwa sana, na kama ambavyo wataalamu wetu wameshasema sasa watapanua wigo. Ilikuwa ni ekari 880, lakini sasa hivi tutakwenda ekari 1500. Kwa hiyo hekta 1500. Kwa hiyo tayari tunaona ni jinsi gani ambavyo huu mradi utatukomboa sisi Wanakyela, utatukomboa wana Makwale, kwa sababu tutakuwa tuna uwezo wa kufanya kilimo wakati wowote bila kusubiria tu kiangazi, kusubiria mvua. Kwa hiyo sisi kwa kweli kama wana Makwale tunayo furaha na tunayo kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwenye hili, lakini pia kwa mambo mengi ambayo anayafanya katika wilaya yetu ya Kyela. Lakini kijikita kwenye mradi huu, Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo umeona mradi huu mnaweza mkaona kwenye chanzo hatujafika, lakini mkandarasi kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ilibidi kwenye chanzo kule asianze, aendelee na kulaza mabomba. Baada ya siku kuja kufanya ukaguzi kwa mshauri, yeye aendelee kulaza mabomba ili akisubiria hali ya mvua kupungua. Kama ambavyo mnakumbuka serikali ilitutangazia kwamba tutakuwa na El Nino hapo nyuma. Kwa hiyo kutokana na tahadhari hiyo, kama mkandarasi angeanza pale kujenga alafu kile chanzo kikabebwa, tayari inakuwa ni hasara kwa serikali na kwa mkandarasi kwa ujumla. Kwa hiyo tukaamua tukamshauri aanze kulaza mabomba, na kama ambavyo mmeona yameendelea kulazwa, lakini pia tunaendelea kumsukuma na kumsisitiza kwamba azingatie ule muda ambao alipewa kwenye mkataba, pamoja na kwamba kuna hizi changamoto, kazi nyingine ziendelee, ili changamoto zitakapopita basi arudi amalizie chanzo, na wakati utakapofika atukabidhi skimu yetu, kwa sababu wananchi wanaingojea ile skimu kwa hali na mali, kwa sababu wako tayari kwa ajili ya kuitumia ili waone jinsi gani Mheshimiwa Rais alivyowashika mkono na anavyokipigania kilimo.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Elias Mwanjala amempongeza Mheshimiwa Rais kwa mradi huo mkubwa wa skimu ya umwagiliaji Makwale ambao utawanufaisha wanakyela kwa ujumla, hususan kata za Makwale, Ndobo na Mababu.
Kwa nafasi hii vile vile kwamba kwa mahusiano mazuri tuliyokuwa nayo kati ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Kyela na Chama cha Mapinduzi wilaya ya Rungwe pamoja na serikali ya Kyela pamoja na serikali ya Rungwe, tutakaa tutashirikiana kwa pamoja kutatua ili jambo ambalo lipo kwenye nini, kwenye mgogoro, ili kusudi wapishe ujenzi na waturuhusu tujenge, kwa sababu lazima tumpongeze sana Mama Samia kwa mradi huu mkubwa ambao ametuletea. Mimi nasema ni faida kubwa kwa wana Makwale, lakini ni faida kubwa kwa wana Kyela. Kwa bahati mbaya sana mimi nilikuja kwenye mradi, nilikuja kuangalia mradi na Chacha wakati hata sijui mnaanza kujenga lini. Na mimi nakubaliana tena na DC kabla sijaruhusu kwamba kikao kiendelee, kwamba tutakuja tena kusikiliza kero za wana Makwale in details kuhusu hasa vibarua. Vibarua mimi nisemea, sitamung'unya maneno kwa sababu Kama mwanasheria professional siwezi kusema vitu vya uongo kama 2 ongeza 2 inawezekana wakati haiwezekani. Leo kuna group nimeandika kwamba sheria zipigwe kura, wala kanuni hazipigwi kura. Kanuni ikisema 1 ongeza 1 ni moja. Vibarua hawana mikataba. Hiyo nataka niwaambie ni wazi. Wale wanaolipwa kila siku ya Mungu. Kwa sababu utampaje mtu mkataba ambao analipwa kila siku, kesho asipokuja je? Utashtakiwa. Lakini vile vile wanachokitaka wapewe priority, ndio tunazungumzia. Wanapofika ndio hivyo. Lakini siku ukihitaji wafanyakazi 200, huwezi kuleta 1000 kwa sababu hutawatumia. Ndio maana nasema anayewahi kufika ndio achukuliwe. Na wachukue sio kwa pendelea, anayewahi kufika wakae foleni au wajiandikishe, jamani nakata bogi hapa. Umeelewa? Lakini sio kwamba sema wa huku basi, lakini lazima wajiandikishe au wa kwanza wa pili, leo wataka 200. Basi utoe taarifa mapema kwamba leo wataka kufanya kazi vibarua 200 ili kusudi wasilalamikiwe. Mwisho sio kwa muhimu. Nampongeza sana Mama Samia Suluhu Hassan daktari kwa kazi kubwa anatufanyia wilaya ya Kyela, hususani katika kila sehemu, katika kila eneo. Ameupiga mwingi kwenye maji, ameupiga mwingi kwenye mradi kama hiyo, yaani kila sehemu, afya na elimu na kila kitu. Lakini nataka kuzungumza jambo moja nilisahau. Wana Kyela tuna asili ya uvivu. Lazima nizungumze wazi. Mimi nilienda kwenye mradi wa Ngana Group. Ngana Group wamechukua vibarua kutoka mbali. Ngana Group kule la maji mnasema Mwega? Mwega. Walikuwa wanafanya kazi pale, mwisho wafanya kazi wote hawataki wana Kyela. Wanaenda na kazi mpaka saa 4 hawataki kufanya kazi kwa sababu tushazoea kazi za ukiingia shambani saa 12, saa 4 umesharudi nyumbani unaendelea kwa mambo yako. Kwa hiyo sasa mimi nataka nyinyi watu wa Makwale mprove wrong kwamba nyinyi mnaweza kufanya kazi, na ndio kitu amesema kwamba wengine wanakuja bikuja leo neno kila sifanye lako. Unaona, to prove wrong kwamba sisi tunaweza kufanya kazi. Unaona, na hiyo kitu ipo sana. Nataka kusaidia tu mkandarasi, sio wewe tu kwako, hata huko utakokwenda kwingine watulalamikia wafanyakazi wa Kyela wanakimbia. Sasa mradi ukija kwenu si ndio faida? Hiyo bilioni 3 na ngapi, hata zikibaki milioni 500 kijijini kwetu si ndio faida yetu? Kidumu Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza, kazi nzuri mmefanya. Katika pongezi zimekuwa nyingi sana, mshake mtavimba kichwa. Lakini kazi ni nzuri sana sana sana, na kila sababu ya kushukuriwa. Lakini sasa hakikisheni mnamaliza kwa wakati, ili Mama Samia akisikia kula wape kazi nyingine.